Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Wa ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Naam. Babun min ash-shirki an-nadhru li ghayri llahi. Babu min ash-shirki an-nadhru li ghayri llahi. Mlango wa nyuma ulikuwa unazungumzia sehemu kwamba ni haramu kuchinja katika sehemu ambayo ni haramu kuchinja kwa ajili ya Allah katika sehemu ambayo huwa inatumika kuchinjia kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Huu ulikuwa ni mlango wa nyuma. Baada ya kuwa tumezungumzia haifai kuielekeza ibada katika sehemu iliyoandaliwa kwa lengo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai kuielekeza ibada katika sehemu iliyoandaliwa kwa lengo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunasoma ya kwamba ni katika ushirikina kuweka nadhiri, nadhiri ambayo ni ibada, na tumeona nyuma huko, tumejua nini maana ya nadhiri, si ndivyo eh? Tumejua nadhiri ni kitu gani, na tukatoa mifano ambayo inaweka wazi zaidi maana ya nadhiri. Kwa hiyo hii nadhiri baada ya kuifahamu kwamba ni ibada, hivyo basi ikiwa nadhiri hii itaelekezwa kwa asiye kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka itakuwa ni shirki. Itakuwa ni nini? Ni shirki, kwa sababu kuielekeza ibada kwa asiye kuwa Allah ni shirki, yaani unakuwa umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kile ambacho umekielekezea ibada. Na dalili ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, yufuna bin nadhir, yufuna bin nadhir. Allah anawasifu watu wema kwamba miongoni mwa sifa zao nzuri ni kwamba wao wakiweka nadhiri wanatekeleza. Yufuna bin nadhir, wanatekeleza nadhiri. Kwa hiyo kitendo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasifu watu kwa kutekeleza nadhiri, hii ni dalili ya moja kwa moja kwamba Allah anathibitisha kwamba nadhiri ni kitu ambacho kinafanywa na kinatakiwa kufanywa kwa ajili yake peke yake. Kwa hiyo jibu ni kwamba nadhiri ni ibada. Nadhiri ni nini? Ni ibada. Kama ni ibada, asifanyiwe isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu watu kwa sababu wanatekeleza nadhiri, basi yule ambaye hatotekeleza nadhiri huyu atapewa sifa nzuri au mbaya? Mbaya. Allah kawasifu vizuri, amejalia kwamba kutekeleza nadhiri ni katika sifa za wacha Mungu, ikiwa ina maana kwamba ambaye hatofanya hivyo basi atakuwa amekosa sifa za hawa wacha Mungu. Wa qawlihi ta'ala, wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu. Wama anfaqtum min nafaqatin, na kile mtakachokitoa katika matumizi yoyote mtakayoyafanya. Hapa yanaingia ya halali na ya haramu. Sawa sawa, umetoa sadaka kwa ajili ya uendeshaji wa dawa, au umetoa kwa ajili yako mwenyewe, umekula, umenunua chakula ukala, au umetoa kwa ajili ya familia yako wakala, au umesaidia mayatima. Basi umetoa kwa ajili ya haramu, watu wanywe pombe. Umetoa kwa ajili ya upuuzi, kwamba watu wataingia mpirani bure, ukawadhamini. Umetoa kwa ajili ya sherehe, tamasha, kwamba watu wafurahie, anayekunywa soda, anayekunywa bia, kila mtu apewe anachokunywa. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, basi jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye hilo analijua, hilo jambo ambalo unalifanya analijua. Kwa hiyo matumizi yoyote utakayoyafanya ya pesa yako au pesa ya mwenzako, basi Allah anasema hilo analijua. Kisha akasema au nadhartum min nadhrin, au mkiweka nadhiri yoyote ile, yani nadhiri ya halali au ya haramu, sawa. Fa inna Allaha ya'lamuhu, hakika Allah anaijua. Hiyo ni tahadhari kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu anakijua, kwa maana ya kwamba kama anakijua atakuja kukulipeni, kila mtu atamlipa kulingana na kile alichokifanya. Kama ni mwema atalipwa kwa wema wake, na kama muovu atalipwa kwa uovu wake. Kwa hiyo hii ikawa inaonyesha ukifanya nadhiri, kwa sababu hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja nadhiri. Ukiweka nadhiri, basi weka nadhiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usifanye nadhiri kwa ajili ya kitu kingine, kwa sababu Allah atajua hilo. Ukifanya Allah atajua kwamba umefanya, na siku ya Kiyama atakuja kukulipa kwa hayo ambayo umeyafanya, kwa sababu ameyajua. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba nadhiri ni ibada baada ya kuwa Allah ameisifu, lakini pia nadhiri mtu atalipwa kwa nadhiri aliyoiweka, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hapa. Wa fi sahih an Aisha radhiyallahu anha, na katika hadithi sahihi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake amesema, man nadhara an yutii Allah, yule atakayeweka nadhiri kwa lengo la kumtii Allah, falyuti'hu, na amtii. Falyuti'hu, na amtii Allah. Yani ukishaweka nadhiri ya halali, nadhiri inayofaa, basi lazima uitekeleze. Waman nadhara an ya'si Allah, na yule atakayeweka nadhiri kwa lengo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fala ya'sih, Basi asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo, kwa sababu nyuma tumejua kwamba kuielekeza ibada katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kumwasi Allah ni haramu, hivyo basi nadhiri haitofaa kufanywa katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya nini? Ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Yale maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili ya mazindiko, basi hutakiwi kuweka nadhiri yako kwa ajili ya kule. Lakini hutakiwi kuweka nadhiri kwa ajili ya kufanya ushirikina. Ushirikina. Umekuwa na matatizo, basi unaenda makaburini, kwenye kaburi la babu yako, unachinja pale, unachinja pale kwamba umetekeleza nadhiri, umetekeleza nadhiri yako ambayo uliweka kwamba nitachinja mbuzi. Ukaenda kuchinja mbuzi makaburini kwa ajili ya babu yako, yaani hiyo nadhiri umeitekeleza kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Utakuwa umetekeleza nadhiri kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya mizimu, utakuwa umefanya shirki kubwa. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ameweka nia akasema, ikiwa Allah atanifungulia biashara yangu hii ya viatu au biashara ya kanzu au biashara ya vitabu, nikapata wateja nikauza, basi nitanunua ng'ombe wawili, nitaenda kwenye kaburi la bibi na babu, nitachinja ng'ombe huyu. Itafaa kufanya hivyo? Haitofaa. Lakini anatakiwa afanyeje huyu mtu? Akamchinjia wapi ng'ombe wake? Amlete Markaz Imam al-Muzani. Sawa? Mseme achelewa kujibu. Anatakiwa amchukue ng'ombe na mbuzi, amlete wapi? Markaz Imam al-Muzani. Na faida yake ni ipi? Tukisema hivyo tunakuwa tunakusudia kitu fulani, kwa sababu wewe unapoweka mfano hakika, sawa, mfano hakika, tuwe mfano wa kitu ambacho kinafahamika. Mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, kama juzi nimesikia kuna mtu kazaa watoto wanne mapacha, sawa eh? Wangapi? Wanne. Sasa ukijalia hao watoto ni wanaume wote, hapa tunapata mbuzi ngapi? 8. Sasa ukichukua hizo mbuzi 8 ukazileta Muzani, itakuwa njegele, kunde, choroko. Hey. Tutakuwa tumepumzisha choroko na maharage, sivyo? Watu watakuwa wanasherehekea siku zote hizo. Alafu wewe utakuwa unapata dua za nia nzuri za hawa watu ambao umewapa ile kitu, wamefurahia. Lakini unachukua unaanza kuwapa wale rafiki zako wale watu, unawalika wale rafiki zako ambao wao nyama kwao ni kitu cha kawaida. Cha zaidi watakutoa kasoro, wataanza kukuuliza, hivi zile mbuzi ulinunua wapi? Mbona kama vile zina shombo shombo? Yaani hizi mbuzi zilikuwa zimekomaa sana hizi. Si ndivyo eh? Lakini kumbe ungeleta hapa Imam Muzani hata usingesikia hayo maneno. Tungekuombea Allah akupe watoto wengine. Si ndivyo eh? Na hao watoto ambao umewazaa basi Allah wakuze vizuri na wahifadhi, awajalie kuwa ni masalafi watakaoitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu hawajui sadaka zao wanaweka wapi, wanaenda kuweka sehemu ambazo sio stahiki. Kama mnakumbuka tulishawahi kuzungumzia.
Ndogo tu, sawa, lakini manufaa yake yakawa makubwa. Na mwingine anaweza akatoa sadaka nyingi, lakini manufaa yake yakawa madogo. Nadhani nimekumbuka hichi kisa, nishakupeni hapo. Nakumbuka vizuri? Naam. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaweza ukatoa shilingi 500 ukampa mtu ambaye ana shida na 500, lakini huyu ametoa shilingi 10,000, lakini kampa mtu ambaye 10,000 kwake ni kama nini? Umeona? Sasa nani aliyefaidi zaidi kati ya aliyetoa 500 na aliyetoa 10,000? Aliyetoa 500. Kwa hiyo ukitoa mbuzi umeweka nadhiri au umepata hakika au umeweka nadhiri kwamba Allah akinipa watoto watatu nitatoa na nitachinja mbuzi wawili au wanne watano au ng'ombe, basi nitakuwa ujue huyu ng'ombe sehemu ya kumpeleka ni wapi, ili upate malipo makubwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale utakaowapelekea watakula, watafurahi, watamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambao ni akina nani? Tulabul ilm, sivyo? Wanafunzi wa ilmu, hao ndio wanajua kushukuru sadaka. Inapelekea majirani zako ambao wanakula kwanza, hata kula kwenye nyama wanakula, anatafuta tafuta pa kung'ata, wakati wewe unakula mpaka ile mifupa yenyewe ina hadi ngozi, si ndio? Hadi ngozi hakiachwi kitu. Subhana maliki nnas, Allahu akbar. Kwa hiyo kumbe tumejua sehemu ya kupeleka nini sadaka zetu na sehemu ya kutekelezea nadhiri zetu, sehemu ya kutekelezea nadhiri zetu ndio hizi sehemu za kheri, sehemu za watu ambao wanashughulika na Mola wao muda wote. Hizi ndio sehemu ambazo zinafaa mtu apeleke nadhiri zake, lakini sio kwenye makaburi, sio kwenye mashimo, sijui mtu anataka kujenga sijui nini ghorofa anaweka anachinja kule. La, la, la. Tunaona vizuri? Naam. Fihi masail. Alula, wujubu alwafa bin nadhir, ulazima wa kutekeleza nadhiri kama tulivyoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man nadhara an yutia Allah falyuti'hu. Hiyo ni amri. Hiyo nini? Ni amri. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu ambao wanatekeleza nadhiri. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu wanaotekeleza nadhiri. ذهب امشي وشغل يعني الماكينة حتى نجد الهواء، أليس كذلك؟ أيوه هذا هو. Athania, masala ya pili, idha thabata kaunuhu ibadatan lillahi, ikiwa itathibiti kuwa nadhiri ni ibada ambayo anafanyiwa Allah, fasarfuhu ila ghairihi shirkun, basi kuielekeza kwa asiyekuwa Allah inakuwa ni nini? Ni ushirikina. Tukishakubali kwamba nadhiri ni ibada, basi tukichukua nadhiri hii tukaielekeza kwa asiyekuwa Allah, bila shaka tutakuwa tumemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tena shirki gani? Shirkun akbar, shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Athalitha, masala ya tatu, anna nadhara almasiyati la yajuzu alwafa'u bihi, kwamba kuweka nadhiri ya kumwasi Allah, haifai kuitekeleza. Tukitaja nadhiri ya kumwasi Allah tunasema Nadhiri itakayoelekezwa katika sehemu ya kumwasi Allah, hiyo ni nadhiri, hiyo inakuwa ni uasi. Yaani wewe umeweka nadhiri kwa ajili ya nani? Ya Allah, lakini umeipeleka sehemu ambayo ni ya kumwasi Allah, basi hiyo nadhiri inakuwa ni uasi, umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akisema nikipata mtoto wa kiume nitatoa sadaka, nitatoa mbuzi, nitachinja mbuzi tatu, hiyo si nadhiri hiyo? Sasa alipopata mtoto wa kiume kweli akachinja mbuzi tatu, lakini akaenda kumchinjia wapi? Sehemu za washirikina huko. Hii itakuwa ni nadhiri, itakuwa ni kumtii Allah au kumwasi Allah? Ikiwa mtu ataweka nadhiri akasema nikifaulu mtihani wangu wa mwisho nitachukua kitabu cha Ibrahim nimpe Musa. Nimpe nani? Musa. Nitachukua kitabu cha Ibrahim nimpe nani? Musa. Lillahi azza wa jalla. Sawa. Nikifaulu mtihani wangu wa mwisho nitachukua, nitaenda msikiti wa, nitaenda Ibn Abbas pale kuna misahafu mingi pale juu. Nitachukua ile misahafu nikawagawia wanafunzi wa Muzani ambao hawana misahafu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nadhiri itafaa? Na utakuwa ni utiifu au ni uasi huo? Wewe utakuwa na muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umeweka nadhiri kwenye kitu ambacho hukimiliki, sio cha kwako. Kwa hiyo wewe utakuwa hujafanya utiifu hapo, umefanya uasi. Lakini mtu anasema kwamba ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwafikisha nikapata kazi sehemu niliyoenda kutafuta kazi, basi ule mshahara wa kwanza nitadhamini mpira wa Yanga na Simba, watu waingie bure. Sawa? Hiyo nadhiri vipi hapo? Haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu nini? Maasi, si ndivyo eh? Yaani wewe unachezea pesa, unachukua pesa unazipeleka kwenye mipira, hali ya kuwa kuna watu mayatima, kuna watu wanalala njaa, hawapati chakula. Wewe unachukua pesa unapeleka kwenye mpira, unadhamini watu. Hakika wewe unakuwa muasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umechukua haki za watu ukapelekea watu ambao hawastahiki. Kwa hiyo wale ambao wana tabia hizo wanatakiwa wajue, nikifaulu mtihani, nikimaliza mtihani, Allah akinijalia nikamaliza mtihani, basi ile siku nitakayomaliza nitakesha usiku mzima mpaka asubuhi, napiga story mpaka asubuhi. Hiyo inafaa au haifai? Inafaa? Haifai kwapi? Hiyo inafaa? Yaani jambo ulilofanya ni jambo zuri, ambalo umelimaliza ni jambo zuri, alafu unajistarehesha au unajipongeza kwa jambo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kukesha. Sawa? Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukia story baada ya salati al-isha. Sinaelewana? Alikuwa anachukia story baada ya salati al-isha, kwa maana ya kwamba inafaa kukesha.
Haifai. Yaani Muislamu anatakiwa akimaliza kuswali isha akafanyeje? Akalale, ili aweze kuamka kufanya ibada zingine, si ndio eh? Bali inawezekana kufanya hivi ile ikawa ni sababu yeye kupoteza salatul fajr. Yaani ule muda wa karibia na alfajiri ndio usingizi unafanyaje? Ndio unakuja sasa hapo. Analala, mwisho wa siku anaamka saa ngapi? Jua lishachomoza. Sasa hiyo ni faida au ni hasara? Lakini pia kule kukesha kunaweza kumfanya yeye asiweze kutekeleza mambo yake ya wajibu ya mchana. Mchana ule atakiwa afanye mraja wa Qur'ani, hatofanya tena. Atakiwa akafundishe mwenzake, hatomfundisha. Kwa hiyo kule kukesha kunakuwa hakuna faida zaidi ya hasara. Lakini yule anayesema nikimaliza mtihani nitasoma Qur'ani juzuu 3, hiyo inafaa au haifai? Inafaa, si ndivyo eh? Kwa hiyo tumeona hapo, tumeona kufanya jambo ukaweka nadhiri kwa ajili ya Allah, basi ile nadhiri iwe ni nadhiri ya taa, ni nadhiri ya kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na wala isiwe nadhiri ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kumalizia katika huu mlango wa nadhiri, pamoja na kwamba nadhiri ni ibada, lakini haipendezi hii na ibada hii haipendezi mtu kuipenda penda ibada hii, kwa sababu hii ibada ilivyokaa kana kwamba wewe umemjalia mtu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukupa mpaka ufanyeje? Mpaka umwahidi yeye kitu. Sinaelewana vizuri? Yaani unaenda kwa mtu unataka akusaidie shilingi 5,000, unamwambia ukinisaidia shilingi 5,000, sio ukinikopesha, ukinisaidia, yani akupe tu basi sadaka. Ukinisaidia shilingi 5,000 basi nitakusafishia nyumba yako yote yote, ndani nje. Basi yule mtu akisikia hivyo anahamasika, sivyo? Anakupa shilingi 5,000 kwa sababu ya kile ulichomwambia. Na nadhiri imekaa hivyo hivyo, yaani unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ikiwa atakujalia ufaulu mtihani utafunga wiki nzima, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kukujalia ufaulu isipokuwa baada ya kumwahidi kufunga wiki nzima. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo anafanyiwa bakhili. Anafanyiwa nani? Bakhili. Jambo hili anafanyiwa bakhili. Je, Allah subhanahu wa ta'ala ni bakhili? Allah sio bakhili. Wewe muombe Allah akupe basi, si mpaka uweke nadhiri. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala afanyeje? Akupe, atakupa, kama alivyosema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni maombi yenu. Sio mpaka umwahidi Allah kitu, la. Tumeelewana vizuri? Naam. Babu min ashirki al-isti'adhatu bighairi llah, mlango ambao unazungumza kwamba ni katika ushirikina kutaka kinga na hifadhi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawli llahi ta'ala, na kauli ya Allah mtukufu ndio dalili hiyo, anasema Wa annahu kana rijalun min al-ins, na kwamba mambo yalivyo walikuwa wanaume katika wanadamu, yaudhuna birijalin min aljinn, wanajikinga, wanajipa hifadhi, wanajipa ulinzi kupitia wanaume katika majini. Fazaduhum rahaqa, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwa ni adhabu baada ya kupewa amani ambayo walikuwa wanatafuta kwa hao majini, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawazidishia uoga zaidi na hofu zaidi. Na hii wanasimulia majini katika Suratul Jinni, wale majini ambao walimwamini Allah subhanahu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake kwamba awafikishie maswahaba na Waislamu wote kwa ujumla, awaambie kwamba yeye amefunuliwa, amepewa wahai kwamba kikundi cha majini kimemsikiliza kipindi anasoma Qur'ani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Waambie hivyo watu kwamba majini wanasema sisi tumesikiliza Qur'an, tumesikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika bi rabbina ahada. Hii Qur'ani inaongoza katika uongofu na sisi tumeiamini na hatutomshirikisha Allah na yoyote. Kwa hiyo hawa ni majini walikuwa wakisimuliana, wakiambiana hivyo. Mtume hakusikia haya maneno, lakini Allah alikuja akamfunulia kwamba majini walikusikiliza na walikuwa wakisema hivi. Sawa? Kwa hiyo miongoni mwa walioyasema hawa majini kwamba wao walikuwa na tabia hii kabla hawajamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao walikuwa wanayaona haya, wa annahu kana rijalun min al-ins, kwamba walikuwepo wanadamu wa kiume, yaudhuna birijalin min al-jinn, wakitafuta kinga kupitia majini. Fazaduhum rahaqa, wakawazidishia hofu zaidi. Hii ilikuwaje? Zamani sio kama sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanasafiri kwa wanyama, sawa, na barabara zao ni barabara tu za kawaida, sio zimetengenezwa kama sasa hivi. Hakuna sijui trafiki, hakuna sijui lami, hakuna sijui mataa, sijui kitu gani, hamna kitu hicho. Kwa hiyo ilikuwa mtu anasafiri kwenda mbali, bila shaka usiku utamkuta ndani ya safari, sawa. Kwa hiyo usiku ule utakapomkuta sehemu ya pori, sehemu ya jangwa, giza, yuko mwenyewe tu, anaingiwa na hofu pale, anaingiwa na nini? Na hofu. Kwa hiyo anaomba ulinzi, alindwe, asalimike ule usiku na shari za majini. Sasa hapo anasema a'udhu bi sayyidi hadha alwadi, kwamba ninajikinga kwa bwana wa hili jangwa, yani katika majini, yani tafuta lile jini kubwa ambalo liko hapa. Kama kuna jini kubwa liko hapa katika jangwa hili, basi ninaliomba linilinde na shari za majini wengine wadogo wadogo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo huyu mtu anaomba ulinzi kupitia nani? Jini. Sasa hawa majini ndio wanasimulia, wanasema wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa. Lakini hicho kitendo hakikuondoshea ile hofu ambao walikuwa wanaihofia, Bali waliendelea, mtu anaomba hivyo lakini bado anakuwa muoga, anakuwa na hofu. Wa an Khawlata binti Hakim radhiyallahu anha qalat, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, yakulu, anasema man nazala manzilan, yule ambaye atatelemka atafika sehemu yoyote ile, faqala, akasema a'udhu bikalimati llahi tammati, ninajikinga kwa maneno ya Allah yaliyotimia, yani Qur'ani, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya kila alichokiumba. Lam yadhurruhu shay'un, huyo mtu hatodhuriwa na chochote, hatta yarhala min manzilihi dhalika, mpaka atakapoondoka kutoka katika eneo lake hilo aliofikia. Kama wewe unasafiri unaenda Morogoro, unaenda Tabora, unaenda Nzega, unaenda wapi, basi ukifika kule Nzega omba dua hii, Allah atakuhifadhi na kila shari, sio majini tu, bali na wachawi na wanyama na waovu wa usiku na wengineo katika waovu. Kwa hiyo badala ya kutafuta jini akukinge au kuvaa hirizi, basi soma hii dua. Simeelewana vizuri? Soma nini? Hii dua. Fihi masail, hapa kuna masail. Alula, kwanza, tafsiru ayati aljinni, kunapatikana tafsiri ya surati aljinn ambayo tumeisikia hapo. Athania, masala ya pili, kaunuhu min ashirki, kuwa kwake ni ushirikina. Kufanyaje? Kutaka ulinzi kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa umefanya ushirikina. Athalitha, masala ya tatu, alistidlalu ala dhalika bilhadith, kutolea udalili katika hilo kwa hadithi. Lianna alulama, kwa sababu ya wanachuoni, istadallu bihi, wametumia kama dalili, ala anna kalimati llahi, juu ya kwamba maneno ya Allah ghairu makhluqatin, hayajaumbwa. Qalu, wamesema, lianna alisti'adhata bilmakhluqi shirkun, kwa sababu kutaka ulinzi kwa kiumbe ni ushirikina, kwa sababu kutaka ulinzi kwa kiumbe ni ushirikina. Hapa anakusudia kwamba hii hadithi hii ambayo imesema mtu aseme a'udhu bikalimati llahi tammat, kwamba ninajikinga kwa maneno ya Allah yaliyotimia, yani Qur'ani, ni dalili ya kwamba maneno ya Allah sio kiumbe. Sawa? Hii ni dalili ya kwamba maneno ya Allah sio nini? Sio kiumbe, kwa sababu maneno ya Allah ingekuwa ni kiumbe, yani Qur'ani ingekuwa ni kiumbe, basi ingekuwa ni katika ushirikina kufanya unajihifadhi kupitia Qur'ani, ingekuwa ni shirk, kwa sababu kutaka ulinzi kwa kiumbe ni nini? Ni shirki. Tumeelewana vizuri? Lakini ilivyokuwa inafaa kutaka ulinzi kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikafahamika ya kwamba maneno ya Allah sio nini? Sio kiumbe, bali maneno ya Allah ni sifa miongoni mwa sifa za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo kazungumza hayo maneno ambayo tunayasoma kwenye Qur'ani, ni maneno yake, wala sio kiumbe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo dalili, ukiulizwa dalili ya kwamba Qur'ani sio kiumbe, unasoma hadithi hii. Tumeelewana vizuri? Unasoma nini? Hadithi hii.
Baada ya kufahamu kwamba kujikinga kwa asiyekuwa Allah ni ushirikina, yani kwa kiumbe ni ushirikina, basi kama Qur'ani ingekuwa ni kiumbe basi isingefaa kujikinga kwa Qur'ani. Lakini kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, ameyazungumza mwenyewe, ni sifa katika sifa zake, basi imekuwa kwamba Qur'ani sio nini? Sio kiumbe. Na wanachuoni wameitumia hii kama dalili ya kuonyesha kwamba Qur'ani sio kiumbe, kama alivyosema lianna alulama astadallu bihi, kwa sababu wanachuoni wametumia kama dalili ala anna kalimati llahi ghairu makhluqa, kwamba maneno ya Allah sio kiumbe. Qalu, wakasema lianna alisti'adhata bilmakhluqi shirkun, kwa sababu kutaka ulinzi kwa kiumbe ni nini? Shirikina. Sawa. Arabia, masala ya nne, fadilatu hadha ad-du'ai ma ikhtisarihi, ubora wa dua hii pamoja na ufupi wake. Yani ona wewe unasema maneno haya tu, lakini unakingwa na shari zote za duniani zote, sio shetani, sio mchawi, sio mnyama, si nge, si kitu gani, vyote Allah anakukinga. Maneno machache tu haya. Kwa hiyo wewe huna haja tena ya kwanza kutafuta tafuta sijui nani mganga wa hapa wa hichi kijiji, bana mimi nimefika hapa, naomba ulinzi wako, nitakaa hapa kwa muda wa mwezi. Haina haja ya kufanya hivyo, sawa? Bali nitakuwa ufanyeje? Usome haya maneno. Alkhamisa, masala ya tano, anna kauna shay'i yahsulu bihi manfaatu dunyawiyya, kwamba kule kuwa kitu yanapatikana kwa kitu hicho manufaa ya kidunia, min kaffi sharrin, katika kuzuia shari, au jalbi naf'in, au kuleta manufaa, la yadullu ala annahu laysa min ashirki, haijulishi hilo kwamba hicho kitu sio ushirikina. Yaani anakusudia wale watu ambao walikuwa wanaingia katika jangwa kwenye usiku mnene, wanaomba hifadhi ya majini iwalinde yale majini, sababu kuna majini mashetani yanazidiana, kuna makubwa, kuna mengine yana nguvu zaidi kuliko mengine, kama vile unavyoona wanadamu hivyo hivyo. Kuna bouncer, si ndivyo? Kuna bouncer ambaye kazi yake ni kuonea watu. Kwa hiyo na majini pia yako hivyo hivyo, yapo majini yenye nguvu yanazidi wenzao katika ujini wao na ushetani, na ule ushetani wanaochukua kwa baba yao shetani Ibilisi, anakuwa anawatunuku, anawapa nini? Nyota, anawapa vyeo, sawa. Kwa hiyo sasa yanakuwa wanazidiana hao mashetani, na hata waganga waga wanayatumia mashetani, yanakuwa yanazidiana nguvu na uwezo wa kufanya mambo. Kwa hiyo maana wewe ukitumia shetani ukienda kwa mganga, ili huyu mganga aweze kutoa lile shetani, lazima yeye awe na shetani lenye nguvu zaidi ya lile ambalo lipo kwako. Kama hajajua, kwanza anafanya mawasiliano ili ajue kwamba shetani lilonalo likoje. Akigundua kama ni kubwa, anakwambia babana, wewe inabidi utoe kafara kubwa sana, si ndivyo? Kwa lengo la fanyaje? Ili amridhishe lile shetani ambalo lipo kwako, au amridhishe shetani ambayo yupo kwake aweze kufanya kazi, sababu kazi anayokuja kuifanya ni kubwa kweli kweli. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ina maana hapo ndipo atakapokuambia tafuta mtoto wako unayempenda kuliko wote, umtoe kafara. Lengo ni ushirikina tu, shirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya shiriki kubwa ili ufanyiwe huduma kubwa. Ukiona mtu anaambiwa leta jogoo mweupe uchinje, ndio ni shiriki kubwa, lakini si sawa na mtu anayeambiwa kauue mtoto wake.
Ni sawa? Si sawa. Au mtu akamuua baba yake, si sawa. Au tofauti hao wawili, huyu kaua kuku kwa ajili ya ushirikina, huyu kaua mtu tena baba yake. Ni kutokamana na kazi inayokuja kufanyiwa. Kwa hiyo yanazidiana mashetani katika uwezo na nguvu. Sasa mtu anapotaka hifadhi kwa mashetani haya yamlinde, basi huwa yanamlinda. Tunaelewana vizuri? Yanafanyaje? Yanamlinda. Haya ni manufaa ya kidunia ambayo mtu huyu anayapata, lakini kule kumlinda, ili shetani likiweza kumlinda mtu huyu akasalimika na shari ambayo alikuwa anaihofia, hii sio dalili ya kwamba kile alichokifanya sio ushirikina. Tumeelewana? Sio dalili. Mbona sasa nilivyoomba nikasaidiwa, mbona nikafanikiwa? Tunaamini kwamba kuna washirikina wanaitwa almasuniyun, si ndivyo? Wapo masuniyun hawa ambao wanaabudia shetani na pesa zao wanazipata kwa njia hizo za mashetani, bali na wao wanajua na wananufaika, si hivyo eh? Wananufaika na wanakuwa matajiri, lakini asili ya zile pesa zimetoka wapi? Kwa mashetani. Sasa je, kuwa kwake tajiri ni dalili ya kwamba kile alichokifanya sio ushirikina? Sio dalili, sio dalili. Inabakia kwamba ulichokifanya ni ushirikina, hata kama umenufaika na kile ambacho umekifanya. Kama ilivyokuwa mtu akienda kuiba hela benki, yaani wewe sio ushirikina sasa, sawa? Ameenda benki akaiba hela akawa tajiri, akafungua miradi na nini, akawa tajiri. Je, amenufaika au hajanufaika? Amenufaika, sivyo? Sasa kule kunufaika kwake ni dalili ya kwamba alichokifanya ni sawa? Sio sawa, sio dalili. Ndiyo umenufaika, umekuwa tajiri, lakini wewe ni nani? Wewe nani? Wewe ni mwizi. Kwa hiyo pia tutamwambia huyu mshirikina, tutamwambia hivi, ndiyo umekuwa na mali kwa sababu wewe ni Freemason, umekuwa na mali, lakini wewe ni nani? Wewe ni nani? Mshirikina. Hivyo tu basi. Kwa hiyo hukumu itabakia pale pale. Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Babu min ash-shirki an yastaghitha bighairi llahi au yad'u ghayrahu. Baada ya kumaliza mlango ambao unazungumzia isti'adha, na hatukutoa taarifa ya isti'adha. Al-isti'adha lughatan al-iltija'u wal-i'tisam wat-taharruz. Al-iltija'u wal-i'tisam wat-taharruz. Isti'adha ni kukimbilia sehemu ambayo ina ulinzi. Al-iltija au i'tisam au kujilinda au kuchukua hifadhi, yani ni taharruz. Wa tahqiquha, na kuihakikisha isti'adha, huwa alharbu min shay'in takhafuhu. Alharbu min shay'in takhafuhu ila man ya'simuka minhu. Isti'adha ni kukimbia kitu ambacho unakiogopa na kwenda kwa yule ambaye atakupa ulinzi. Hiyo ndiyo isti'adha, ni kukimbia kitu ambacho unakiogopa kwenda kwa yule ambaye atakupa ulinzi na kile kitu ambacho unakiogopa. Sasa tunaingia kwenye istighatha. Ile ilikuwa ni isti'adha, hii ni nini? Istighatha. Babu minashirki, mlango unaozungumzia kwamba ni katika ushirikina, ayastaghitha bighairi llah, mtu kutaka nusra Na msaada kwa asiyekuwa Allah, au yad'u ghaira, au akamwomba mwingine. Istighatha ni nini? Alistighatha talabu alghawth, talabu alghawth ni kuomba kusaidiwa. Wa huwa izalatu shidda, na huku kusaidiwa ni kuondoshewa matatizo yaliyokupata, ni kuondoshewa matatizo yaliyokupata. Hiyo ndio istighatha. Kwa hiyo tofauti kati ya isti'adha na istighatha, kwamba isti'adha unaomba ukingwe na shari ambayo unaihofia isikupate, ukingwe na shari unaihofia isifanyeje, isikupate. Hiyo ni isti'adha. Lakini istighatha, umeishapatwa na shari tayari, umeshapatwa na shari, sasa unaomba ile shari ifanyeje, iondoshwe. Hiyo inaitwa istighatha. Sasa basi, kama ilivyokuwa ni katika ushirikina kuomba ulinzi wa shari, ulinzi wa kutokupatwa na shari kwa asiye kuwa Allah, hivyo hivyo ukiishapatwa na shari ukaiomba shari ile iondoshwe na asiye kuwa Allah, basi pia utakuwa umefanya nini? Ushirikina. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuna kuomba ulinzi wa shari sikupate na kuna kuomba kuondoshewa ile shari. Hutakiwi kumuomba isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na labda tuzungumze kidogo hapa kwenye swala la isti'adha na istighatha. Ikiwa mimi nitakimbizwa na mtu, au tunajua isti'adha, mtu anakimbizwa na panyarodi, si unajua panyarodi? Mtu amekimbizwa na panyarodi, akakimbia huyo, alafu akajua kwamba pale kuna msikiti unaitwa au pale kuna markazi Imam al-Muzani, sivyo? Kakimbia kakimbia, kaingia ndani. Simeelewana vizuri? Vipi wewe? Panyarodi, panyarodi, wana mapanga. Sasa wewe mbona umekimbilia huku? Naombeni mnilinde, mnilinde panyarodi wasifanyeje? Wasije wakanidhuru panyarodi. Simeelewana vizuri? Huyu mtu ametaka ulinzi au hajataka? Hii ni isti'adha au sio isti'adha? Sasa si anakuwa amefanya ushirikina huyu? Sio ushirikina? Kwa nini sio ushirikina? Kwa sababu sio ushirikina huu, kwa sababu amelitaka jambo kwa ambao Allah kawapa uwezo wa jambo hilo, si ndivyo? Huo unakuwa sio ushirikina. Kwa hiyo sasa kama huo sio ushirikina, ushirikina ni upi? Ushirikina ni kutaka ulinzi kwenye jambo ambalo hakuna ambaye anaweza kukupa ulinzi na jambo hilo isipokuwa nani? Hapo ukimtaka mwanadamu kwenye jambo hilo, basi wewe unakuwa umefanyaje? Umeshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo ukaenda kutaka ulinzi kwenye kaburi, si ndio? Kaburi. Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, bwana ustazi, yani leo sijui siku ya ngapi ninaota anakuja kama baba yangu ashakufa, anakuja ndotoni, anakuwa ananisemesha semesha maneno, nakuwa naona vitu vinatishatisha na nini. Sasa tukaamua tuje twende kwenye kaburi lake, tukafanyeje? Tukasafishe, tukafanyaje na hivi na hivi, ili maana hizo ndoto zisifanyeje? Hizo ndoto zisifanyeje? Zisiendelee. Ndoto kama hizo za vitisho. Lakini nikamtolee sadaka baba yangu kwa sababu ninaota ndoto mbaya.
Kama vile baba anakuja ananitisha. Tumeona vizuri? Kwa hiyo ikiwa mtu huyu ataenda kulihudumia kaburi la baba yake kwa lengo la kuzuilika na ndoto mbaya anazoziota usingizini, hii itakuwa ni isti'adha au sio isti'adha? Itakuwa ni shiriki au sio shiriki? Tofauti ya huyu na yule aliyekimbilia msikitini kwa sababu ya panyarodi ni ipi? Naam. Naam. Kwa sababu yule alikimbia msikitini ili tumzuie na panyarodi, tuna uwezo wa kumzuia na panyarodi, au sio? Tena hao panyarodi wakija tutawachakaza kweli kweli, si ndio hivyo? Naam. Lakini wewe ulienda kuomba hifadhi kwa baba yako wa kaburini, mtu wa kaburini hana huo uwezo wa kukuzuia wewe na shari yoyote, si ndivyo eh? Ndio maana ikawa ni nini? Ushirikina umefanya, umeweka kitu ambacho sio sehemu yake, sio pahala pake pale. Kwa tumejua hapo eh? Hivyo hivyo kwenye istighatha, hivyo hivyo kwenye istighatha, istighatha na hili na huu ni mfano wa istighatha tuliotoa, kwa sababu tayari shari ishafanyaje, ishampata, anaomba iondoshwe. Hii ni istighatha. Anaweza kumwomba nani? Baba yake wa kaburini. Mtu mambo hayajawa mazuri nyumbani huku, anaona fujo fujo nyumbani, familia haijatulizana, biashara haieleweki, aenda kwenye makaburi ya mababu, sivyo? Anaanza kuwaambia babu, unajua siku hizi huku nyumbani maisha yamebadilika, tangia umekufa tumekukosea nini, tunaomba tusamehe sana, si ndivyo wanavyofanya? Hiyo inaitwa istighatha. Kwa hiyo unakuwa ni nini? Shirikina. Sasa hayo maombi yatakuwa yapeleke wapi huyu mtu eh? Kwa mwenye uwezo wa kufanya hilo jambo ambao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika katika hilo. Naam, hiyo ni istighatha. Wa qawli llahi ta'ala wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka, usimuombe asiyekuwa Allah au usikiombe kisichokuwa Allah kile ambacho hakikunufaishi wala hakikudhuru. Fa in fa'alta, ikiwa utafanya hivyo, fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi hakika wewe utakuwa ni katika madhalim, ay minal mushrikina, utakuwa katika nani? Washirikina. Yani dhalimina hapa ni washirikina. Pia Allah akasema wa iyamsaska Allahu bidhurrin, ikiwa Allah atakupata na madhara, fala kashifa lahu illa hu, hakuna mwenye kuiondosha yale madhara isipokuwa nani? Allah peke yake. Kwa hiyo wewe ukienda kumuomba baba yako, babu yako, ile mizimu, basi jua umefanya ushirikina kwa hii dalili. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu, tafuteni kwa Allah riziki, wa'buduhu, na yeye peke yake ndiyo mumwabudie, peke yake ndiyo mfanyeje. Kwa hiyo istighatha ni ibada inatakiwa muelekezee nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu istighatha ni sehemu ya dua. Istighatha ni sehemu katika nini? Katika dua. Unaomba, unamuomba mtu wa kaburini. Waduau ibada, si ndivyo eh? Duau ibada, na istighatha ni sehemu katika dua. Tumeona vizuri eh? Kwa hiyo dua hii ukielekeza kwa asiyekuwa Allah, unakuwa umeelekeza ibada kwa asiyekuwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa umefanya ushirikina. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema Waman adallu mimman yad'u min duni llah, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Allah? Man la yastajibu lahu, yule ambaye hawezi kumjibu maombi yake, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Mtu wa kaburini, wewe anaweza kujibu maombi yako? Hawezi kujibu, hawezi kujibu. Wa qawlihi amman yujibu almudtarra idha da'ahu, ni nani anayejibu maombi ya mtu aliyedhikika, aliyepatwa na dhiki, idha da'ahu, pindi atakapomuomba, wayakshifu su, na anaondosha mabaya. Ni nani anayefanya hivyo? Allah peke yake, Allah peke yake. Warawa Tabarani biisnadihi, na amepokea Tabarani kwa isnadi yake, annahu kana fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba alikuwepo katika zama za Nabii sallallahu alaihi wasallam za juu yake, munafiqun, munafiq yu'dhi almu'minin, anawaudhi waumini. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi ya Waislamu, baadhi ya masahaba, qumu bina nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tusimame pamoja twende kwa mtume tukaombe atunusuru na mnafiki huyu, amwombee dua huyu aangamie huyu mnafiki. Min hadha almunafiq. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema nabii sallallahu alaihi wasallam juu yake, innahu, hakika mambo yalivyo, la yustaghathu bi, haitakwi msaada kwa kupitia mimi, msiniombe hiyo nusura yenu mimi msiniombe. La yustaghathu bi wa innama yustaghathu billahi, si vinginevyo anaoombwa msaada wa kuondoshwa matatizo ni nani? Ni Allah peke yake. Kwa hiyo ni dalili. Tutaishia kwenye hii dalili, alafu tutakuja tuanze kwenye haya masail. Sawa? Hii dalili ina faida kabla tujaingia kwenye masail, kwamba alichokuwa anaenda kuombwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakiweza au hakiwezi? Alikuwa anakiweza au hakiwezi? Alikuwa anakiweza, si ndivyo? Alikuwa anakiweza au hakiwezi? Anakiweza, si ndivyo? Huyu mnafiki anawasumbua Waislamu, anawaudhi. Mtume ana uwezo wa kumwomba Allah huyu mnafiki akaacha kuwaudhi au hana uwezo huo? Anao, sivyo? Lakini kwa nini walivyoenda kwa mtume, mtume akakataa? Akakataa kuwasaidia katika hilo, kana kwamba amewaambia acha aendelee kuwaudhi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana adabu na Mola wake, ana adabu na Mola wake, kana kwamba nyinyi mmeelekeza msaada moja kwa moja kwa nani? Kwa mtume, mkamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akakataa mtume kwa ajili ya kuziba mianya ya ushirikina. Sawa? Kwa ajili ya kuziba nini? Mianya ya ushirikina, ili msije mkaja ikawa hii ni sababu ya nyie kumshirikisha Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia miongoni mwa sababu ni kuweza kuwafanya Waislamu wawe ni wavumilivu wa matatizo. Yani matatizo ambayo yanavumilika yavumilieni. Simeelewana vizuri? Maana kuweni muwe mnavumilia matatizo. Sio tatizo limekupata kidogo tu unaenda kulalamika kwamba hivi na hivi na hivi. Vumilia ili uweze kupata ujira wa kuwa na subira katika maumivu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na uwezo wa kufanya jambo hili, lakini alikataa, ni kwa lengo la kuilinda tauhidi, kuilinda tauhidi, watu wasije wakapata mianya ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa lengo la kuwafanya masahaba na waumini baada yao wawe wavumilivu.
Muwe ni wavumilivu katika mambo. Maadamu mambo yanavumilika, basi miyavumilie. Sasa hivi mtume yupo, mnamfuata waombee. Haya, atakapokuwa hayupo atakuombeeni nani sasa? Si itakuwa ni sababu ya kuacha dini? Kwa sababu hamna uvumilivu. Sisi tumeleana, hamna uvumilivu. Kwa hiyo mtume alikuwa anawafundisha uvumilivu, na sisi tunajifunza nini? Uvumilivu katika jambo zima la maudhi ya watu ambao wanatuudhi. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.